Hoja ya pili iliyoibuliwa katika mradi huu ni hoja ya wakala wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam, DART, kukataa kutumia gesi asilia kwenye mabasi yake. Katika hoja za ukaguzi mwaka huu kwenye Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania, CAG amebaini kuwa TPDC iliingia gharama ya ujenzi wa miundombinu ya kujaza gesi kwenye magari, na magari hayo, vituo hivyo, miundombinu hiyo ilijengwa kwa ajili ya kujaza magari ya mwendokasi. Sasa DART waligoma kuingia mkataba na TPDC kujaza gesi, kubadilisha mfumo wa magari yao na kujaza gesi, eti kwa sababu wao wana mkataba wa miaka 12 na kituo kimojawapo cha kusambaza mafuta. Yaani wana mkataba na petrol station mojawapo hapa mjini ya kujaza mafuta kwenye magari. Kwa hiyo hawawezi kuingia kwenye gesi kwa sababu wana mkataba wa miaka 12 na hicho kituo cha mafuta. Sasa sisi tunaona hoja hii ya miaka 12, ya mkataba wa miaka 12 haina mashiko, bali ni kichaka cha ubadhirifu cha DART. Taarifa tulizonazo zinaonyesha kwamba DART wanatumia wastani wa lita 30,000 za mafuta ya dizeli kuendesha huduma ya usafiri kwa siku hii moja. Hii ni sawasawa na milioni 91 kwa mwezi, na ni sawa ni milioni 91 kwa kila siku, na ni sawa na shilingi bilioni 33 kwa mwaka mzima. Upande wa pili unaonyesha kwamba makisio ya kitaalamu ya matumizi ya gesi asilia badala ya na mafuta yanapunguza gharama kwa 60%. Kwa kuwa DART wanatumia bilioni 33 kwa mwaka kununua mafuta ya dizeli, matumizi ya gesi asilia yangeokoa shilingi bilioni 20 kwa mwaka, ambayo ndio 60% ya uendeshaji. Kwa hiyo matumizi ya gesi asilia yana faida kubwa kwa shirika, lakini yana faida kubwa kwa taifa. Kwanza, yatatusaidia kutunza mazingira kwa kupunguza hewa ukaa na hivyo kuifanya nchi yetu sehemu muhimu inayoshiriki kikamilifu ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vile vile itaokoa mamilioni ya fedha za kigeni tunazotumia kuagiza mafuta, kwa sababu sehemu ya mafuta haitakuwa na uhitaji, hasa haya hizi lita 30,000 kwa siku. Kwa hivyo fedha itaokolewa, fedha ya kigeni. Lakini tatu, matumizi haya ya gesi asilia yanapotumika kuendesha mabasi yatakata gharama za uendeshaji za shirika, hivyo yatapelekea watumiaji kupunguziwa nauli na hivyo wananchi kusafiri kwa nauli ya chini zaidi kuliko ilivyo sasa. Sasa ACT Wazalendo tunaitaka DART kuingia mkataba mara moja na TPDC na kubadilisha mabasi ya mwendokasi kutoka kutumia dizeli kwenda kutumia gesi ya asilia. Baada ya kusema hayo, naona kuna hamu kubwa ya watu kukusikiliza, ndugu kiongozi wa chama. Kwa heshima kubwa naomba kukukaribisha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Kivuli wa Fedha